Kuna siku itafika ndugu yangu, dunia hii tutaiacha. Kuna majira yatafika, hii pumzi tunayovuta kwa amani, yani inaingia inatoka, itaondoka. Mimi pamoja na wewe tutapaswa tusimame mbele za Mungu, tupate hukumu ya kutuhukumu, kana kwamba tupee majibu, aidha tuingie katika ufalme wa mbinguni au la. Hakuna mahali ambapo mimi binafsi ninaweza nikasema mtu ambapo hataki kwenda kama sehemu inapoitwa Jehanamu. Nina imani watu wote wote wote, tamanio letu ndani yetu ni muda ule utakapofika tuingie mahala pale panapoitwa mbinguni. Lakini sikiliza, kuingia mbinguni haipo tu katika habari ya kutoa sadaka, sijui kusikiliza mafundisho, katika hali ya kuvaa vizuri, katika hali tu ya kusema unaenda kanisani ama unaenda msikitini. Sikiliza, Biblia inasema, kuna andiko Yesu akasemaje? Akasema, siku ile wengi watakuja wakiniambia, Bwana, nilikuwa natoa pepo kwa jina lako. Bwana, tulikuwa tunafanya unabii kwa jina lako. Bwana, tulikuwa tunafanya hiki na kile. Lakini Yesu akatoa jibu akasema, siwajui, siwajui ninyi. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Natamani sana siku ile itakapofika, Mungu akapate kunipokea, akapate kuniambia, mwanangu, hongera, umejinyima, umejitunza, umesimama katika hali ya kudumu katika kusudi langu, mapenzi yangu, ingia katika raha niliyoiandaa kwa ajili yako. Lakini ukweli ni kwamba si watu wote wataambiwa hivyo. Leo hii wakati unahubiriwa, unaambiwa kuhusu habari za Yesu, kwako imekuwa kama vile ni kikwazo, hutaki kusikia, hutaki kuelewa, hutaki kufahamu. Unajifanya wewe ndugu yangu ndio unajua sana, unajua kupiga picha za mapozi ya ajabu, unajua kuvaa vinguo vyenye kukamata viuno, unajua kwenda club, unajua kwenda gesti, unajua kujihusisha na kunywa pombe, kuvuta sigara, unajua kuimba huku ndugu yangu, kumbe unatulubuni tu, unaimba Bwana Yesu ni Bwana, kumbe kiuhalisia unatudanganya tu. Bado matusi ya kwako, sigara za kwako, pombe za kwako, uongo wa kwako, uzinzi wa kwako, all that stuff you do, and it's like unafanya kutuburudisha sisi. Tunakutana mtaani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu Waislamu mnakutana, assalamu alaikum, but all in all, yani unafanya tu kutuplease sisi, unafanya tu katika lengo utuonyeshe sisi ya kwamba wewe pia ni mcha Mungu. What is that going to help you? Itaenda kukusaidia nini? Ndugu yangu, siku inakuja, saa inakuja, uongo unaotuigizia, uongo ambao unatuigizia, uongo ambao unaigiza utawekwa wazi. Everything will be put at plain sight. Kila kitu kitawekwa wazi. Si katika lengo, okay, Mungu labda hataweza kudhihirisha wazi kwa wanadamu, lakini utasimama mbele yake. Leo hii unafanya biashara, unategemea nguvu za giza. Leo hii ndugu yangu umedanganya mtoto wa watu ni mtoto wa wanaume uliokuwa naye. Unadanganya mke wako kana kwamba huna mtoto nje ya nje, kumbe una watoto wengine huko. Unalubuni, unafanya vitu kutuonyesha sisi like upo katika Bwana. Ndugu zangu wa Roman wengine huko, mnajiita mapadri, mnajiita masista, you call yourself woman of God huko, alafu unajihusisha na mambo ambayo hayakupaswi hata kujihusisha nayo. Alafu kwetu sisi tunakutana, Bwana Yesu asifiwe, amina, amina mtumishi, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Tunaigiziana tu uso. Siku ile Bwana atatusimamisha mbele yake. Bwana atapata kuweka kila kitu wazi, ataweka kila kitu wazi. Everything he will put it onto the open. Yani hutajificha, hutaficha chochote. Yani hivi vitu ambavyo leo unatuficha vitakusababisha wewe ile raha ambayo Mungu ametuandalia ukapate kushindwa kuingia kwa sababu tu umejiamulia kuingia katika hali ya kuigiza. Lakini sikiliza, mbinguni pameandaliwa kwa ajili yangu mimi na wewe.
Mbinguni Mungu amepandaa kwa ajili yangu mimi na wewe tuingie pale baada ya mahangaiko haya tuliyokuwa nayo, tukapate kuishia mahala pale, tukastarehe, tukafurahi, tukamwimbie Bwana, tukapate kujumuika na malaika, tukakae na maserafi, tukapate kuto kuumia tena, kuto kufa tena, hakuna maumivu. Sikia, Mungu anatamani ndani yake, anatamani, he wishes, yani hata hizi jumbe unazokutana nazo mtandaoni, ndugu yangu, kuna video ngapi? Kuna video ngapi ambazo ungeweza kukutana nazo huko? Hii usinge hata kuiona, usingekuwa na bando hata kuweza kukutanika na huu ujumbe. Lakini Mungu amefanya njia ukutane na hichi kitu, tamanio lake ndani yake, majira yakifika mahala pale usikose kuingia. Lakini Mungu anakupa hiari. Mungu hakulazimishi, Mungu hakulazimishi. Atakutumia ujumbe, achana na mawigi, achana na makeup, achana na vinguo vinavyokubana, achana na kunywa denge, achana na pombe, achana na hiki. Mungu atatuma hivyo vyote katika lengo apate attention yako. Uache vitu visivyokupaswa wewe kufanya, uweke pembeni, hatimaye usikose kuingia mbinguni. Lakini hakulazimishi. Hakulazimishi uache kutengeneza nywele zako, hakulazimishi eti uache kutoboa pua, hakulazimishi wewe kuacha eti uache kuvaa hereni, hakulazimishi. All in all, what the Lord does, he will bring you the messages to purify you. Atakuletea jumbe za kukufanya wewe uwe safi, ili majira yakifika usikose kuingia mbinguni. Mungu anatamani. Listen, anatamani uingie, anatamani tuingie, maana mimi mwenyewe pia ni binadamu, siwezi nikajiondoa. Anatamani tuingie. Atafanya kila njia, kila njia kutusemesha, kutuongelesha, atatuletea ndoto, atatuletea maono, atatuletea watu, atafanya kila namna, lengo tusije tukakosa kuingia pale. Lakini hawezi kutulazimisha. Yesu Kristo Bwana wa mabwana hawezi kutulazimisha kana kwamba we lazima ufanye. No, he will not do that. Andiko kuu ambalo wengi tunapenda kulitumia, sikiliza andiko linavyosema. Yohana 3:16, Yohana 3:16, sikiliza linavyosema. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminiaye. Sikia hicho kipengele, kila mtu amwaminiaye. The Lord does not force you. Mungu hakulazimishi umwamini Yesu. Mungu halazimishi mtu yoyote. Ni hiari yako uchukue hatua ukisema kwamba Bwana, mimi nashindwa Baba, mimi nashindwa kuachana na uzinzi Baba, ninashindwa kuachana na hiki Baba, mimi nashindwa kuachana na sigara na pombe Baba, nisaidie Mungu, nisaidie. Hapo sasa ndio Bwana anachukua hatua kuingia katika shida yako kukusaidia, lakini eti hakulazimishi uache kuweka wigi kichwani, akulazimishe kutengeneza lips, kuweka lipstick, akulazimishe uache kuchonga nyusi, akulazimishe eti uache kupaka black, akulazimishe uache kuvaa vimodo, akulazimishe uache Mungu hafanyi hivyo. Atakutumia watu, atakuelewesha, atakufahamisha hichi si sahihi, hichi jitenge nacho, hatimaye ukapata kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, mimi ninatumika kama sauti ya kukwambia mama, baba, kaka, dada, Mungu anasema na wewe. Huna haja ya kuigiza tena, huna haja ya kuishi maisha uongo tena. Njoo kwake. Shida yako, changamoto yako inayokufanya wewe unakuwa mbali na Yesu, anakwambia njoo, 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 atakusaidia. Amua sasa kumkiri Yesu Kristo kabla hujachelewa. Kama hujaamua kumkiri Yesu, chukua hatua, amua, amua. Umejaribu kulala na watu kadha wa kadha, umejaribu pombe hii, umejaribu masigara, umejaribu shisha, umejaribu mavazi ya namna hii, umejaribu makeup za namna hii, umejaribu namna hii, yani umejaribu vitu vingi. Sasa yani sisemi ujaribu, ingia kwa Yesu. Kama ulivyojaribu vitu vingine vyovyote, ukaenda kwa mganga huyu, mganga huyu, mganga huyu, sasa ingia kindakindaki kwa Yesu na Bwana atajidhihirisha kwako. Kama uko mkoani Morogoro ama upo Dar es Salaam na ungependa kupata mahali pa kuabudu, unaweza ukanitafuta kwa namba hizi 07 10 67 91 04. Narudia tena, 0710679104. Tujiandae, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni. Tujiandae, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni kutupeleka nyumbani ambapo Bwana ametuandalia. Amen.